Mapepo hawalali isipokuwa wametenda, wamefanyaje jamani? Mmepaona? Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Huondolewa usingizi ikiwa hawajamwangusha mtu. Hawalali mpaka wakomeshe hii ndoa. Wanakosa. Ndio maana wachawi wanafanya kazi usiku. Watu wanaogopa kutoka usiku, wanaogopa wachawi. Kwa nini? Hawalali. Nyumba ya mchungaji wanaigeuza kila siku. Mimi niliona pale kwangu jamani. Mtu saa 11 anamkuta nje, kuna mti pale pale nje kwa. Hakujua mimi naomba pale kanisani usiku. Na shemasi wangu anaomba. Alikuja alimama limoja na lenyewe limshirika. Nakueleza mimi. Alifunua gauni hivi. Akakojolea huu mti hapa nje. Fwa fwa. Na mimi naangalia. Namkonyeza mzee, naambia chunga hii. Namba ya hatari. Tumekaa wiki moja amekuja. Mlango ule naingilia mchungaji. Aliukojolea. Akaja tena kojoa. Tulipomaliza Sunday school ameshaingia. Sunday school ameshaingia, ameingia na washirika wenzake. Anasali. Niliposimama nikasema, ha, jamani ye. Kuna mstari unasema je majamaa haya hayatulii mpaka yameenda madhara. Yana hayalali mpaka yameangusha mtu. Kuna moja nimeliona juzi limekojolea mti huu. Leo asubuhi amekojoa mlango huu hapo. Lakini leo namuona yuko kwenye ibada. Saa hizi ameshaketi. Sasa huu ujasiri ulio nao mama, na ushauri wa kichungaji. Tafuta mchungaji. Mimi umeshaniloga, nimeharibika. Nimeshaharibika na kuharibika kwangu na kufukuza. Toka hapo. Huwezi kunikojolea. Kwa hiyo nikasema Biblia imesema mwanamke amejaliwa hekima. Mwanamke mwema anayo hekima. Na kwa sababu anayo hekima mwanamke mwema, tumtumie na yeye ajue kwamba hekima yake inangojwa na Kristo iwe faida kwenye nyumba ya Mungu. Mahekima tele nimekuandikia pale. Nikasema huyu mwanamke mwenye hekima nikuonyesha amekubali mume wake. Unajua mama alikuwa zamani alifahamu mimi nilikuwa natenda dhambi. Anajua nilikunywa pombe zamani. Sasa mama, siku hizi nimepona. Usiniangalie kama mlevi wa zamani, unisamehe. Mbona Mungu amenisamehe? Kila saa unakumbuka zamani nilikuwa na hawara. Kila saa nishaacha mama. Huyu mama ndiye anayejua siri zangu za zamani. Sasa asikae na mimi chonjo, kila saa ananikumbusha. Anisamehe na yeye. Hekima ikubali kusamehe. Msetiri mume wako, mambo ya siri uliyoyaona kwangu, ficha. Usiniwaambie wanawake wenzako kwenye chama huko, oh, mume wangu mniombee sana, Yesu anisaidie. Kwa kweli msimuone pale anahubiri ana matatizo bado. Usiseme hivyo. Ujue namna gani utamtumika pamoja naye na kumsaidia. Uwe mvumilivu mama katika mwanzo mgumu wa huduma. Tunateseka leo hii. Kuna mchungaji nimeona akiteseka, sijui sasa hivi anateseka, nimemaliza. Kuna mchungaji mmoja aliteseka, sijajua sasa hivi anateseka. Milanga si uko wapi? Nafahamu alipoteseka mwanzo. Na huyu mwenye miwani huyu. Una jina la Kisukuma nani? Isaya la pili. Amos Isaya. Hata sasa hivi sijui kanisa lako likoje. Lakini uliteseka. Leo naona unavaa gogo rafiki yangu. Milanga sasa nimemkumbuka mchungaji, nikamwambia sikukumbuki. Akaniambia Milanga, nikamwambia Jackson. Akasema eh. Sasa kwa kweli Mungu. Wakati wa kwanza huduma kuna ziki, mama nikubali. Leo tunateseka hivi. Ukijiangalia na wenzako waliojaa humu ndani, unaona wenzangu wana afadhali afadhali. Naomba hivi mama, mambo unayoyaona yanakuonyesha Mungu anaweza. Usilalamike kwa sababu wewe umevaa kitenge cha KMT, sijui KMT kule na nini Mbagala, na wenzako wamevaa za Uturuki. Nakwambia hivi, vumilia kidogo utaweza. Tusimame. Tusimame. Bwana Mungu aliyewasaidia wengine atakukumbuka. Andaa hivyo vitabu pale mara moja. Napomshukuru Mungu. Hebu tuseme neno haya. Ungesimama chap.
Ili tusimchukue muda mwalimu. Hebu tuseme Baba Mungu mtakatifu.